Vinara wa NASA waliwasili kwa mbwembwe ya aina yake katika mkutano wa mwisho kabla ya sherehe maalum inayokusudiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu kuwaapisha Raila Odinga kama rais na Kalonzo Musyoka kama naibu rais. Hapa Odinga akitoa hakikisho kwa wafuasi wake kwamba ataapishwa na kwamba vitisho vya kuwekewa vikwazo na mataifa ya bara Ulaya na Marekani havitazima azimio lake.
Even our friends from outside the country, some of them have even called me. And have even, oh, you're going to be seen as a rebel. You're going to be somebody who is going against the constitution. And you're the maker of the Kenyan constitution. You can even be banned from traveling internationally, from going to this country to this country. I told them I don't have to travel out of Kenya. I am more concerned with electoral justice in Kenya.
Odinga akisisitiza kuwa kuapishwa kwake ni njia mojawapo ya kutaka kuwepo kwa mabadiliko kabambe kwa namna taifa linavyoongozwa, akidai kuwa serikali ya Jubilee imeshika mateka idara zinazofaa kuhakikisha usawa, uhuru na uwazi.
This is what is happening here in this country. It happened in 2007. It happened in 2013. It is repeated in 2017. If this is allowed, then you create what is called electoral autocracy.
Kinara mwenza Kalonzo Musyoka akitaka Umoja wa Afrika kuingilia kati katika mzozo wa kisiasa nchini.
Even if you're going to say two republics, there must be a discussion, there must be negotiations, dialogue is a must. The question is, is it before or after the 30th? Ni wazi sasa. Sasa ni wazi itakuwa after the 30th.
Break tulikuwa tunaweka tukisema we hope reason will prevail. Hiyo break nimekanyanga, nimekanyanga, Raila amekanyanga, Kalonzo ameweka mguu, Weta ameweka mguu. Ndugu yangu, uzito wa wananchi ni mwingi, mguu imechoka, tumewachilia.
Viongozi wengine wa NASA wakisema kuwa hawatambui serikali ya sasa, kwani uchaguzi wa mwezi Oktoba haukuwahusisha Wakenya wote na kwamba walishinda katika uchaguzi wa Agosti 8.
This is no longer about you. It is no longer about Stephen Kalonzo Musyoka. It is about redeeming Kenya and the people of Kenya.
Mkutano huu ukiwa ni wa mwisho kabla ya kuapishwa kwa Odinga, swala la eneo la kumwapisha linasalia kuwa kizungumkuti, kwani serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa ilani na kusema kuwa bustani ya Uhuru inafanyiwa marekebisho na kwamba hakuna anayeruhusiwa kuendelea na mkutano katika eneo hilo. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.